Naam, kama ilivyo ada na kuletea habari za wasanii mbalimbali. Sasa leo hii ni kwamba bwana, hadi kule South Africa ngoma ya Harmonize imeweza kufika. Unajua imemfikia nani? Kaa nami mwanzo mwisho. Hii ngoma ya SingleAgain tunaona imeweza kutembea sana katika mitandao ya kijamii na pia na streams kibao na pia kuweza kuvunja rekodi tofauti tofauti. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba Zari the Boss Lady, hii ndio ngoma ambayo imeweza kumfikia na pia ameweza kuipiga na pia kuweza kuicheza. Hii inaashiria kabisa kwamba Zari the Boss Lady anatembea na upepo wa Harmonize, lakini pia anaukubali mziki wa Harmonize kwa sababu ni ngoma ambayo Harmonize akatumia nguvu nyingi sana kuweza kuipromote. Ni ngoma ambayo inazungumzia mtu kuwa single na pia imeelezea vitu mbalimbali. Sasa Zari ameweza kuikubali single hii ya Harmonize na inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye ameweza kuenjoy na ameweza kufurahia na aliweza kuita hadi marafiki zake pia kuweza kuenjoy. Lakini pia baada ya kupiga ngoma hii, of course aliweka kipande cha TikTok ambapo kinamuonyesha yeye akiwa pamoja na marafiki zake na akaandika kwamba coming back to my girlfriends after taking their relationship advice. Maana yake ni kwamba ameweza kuwarudia tena marafiki zake baada ya kuchukua ushauri kutoka kwao. Maana yake hawa watu wanamwambia bwana, sikiliza bwana, kama vipi bwana, kuwa single au sio bwana, kuwa single. Sasa katika hii video bwana, hatari sana. Maoni ilikuwa kama ifuatavyo. Nasema hii nyimbo wapinzani wengine kama kina Juma Lokole wanaicheza kwa kujificha sana. Kwamba Juma Lokole bwana, kuna mmoja ama nyingine inaonekana anaicheza kwa kujificha sana. Mwingine sema ni ukweli, hata Diamond mwenyewe anaicheza. Mwingine sema oye yako iko wapi, haja move on kwa D, umesema nini yake? Haya, mwingine sema eti sababu kaona Tanasha kwa Diamond, ila Zari ni bonge la manzi. Oya, ndio alivyosema kaikubali au kisa tu kumuona Tanasha, kumbe cha Uturuki kitamu, au sio? Haya, mwingine akaja hapa akasema kwamba ila Zari kisa Diamond kwa Tanasha ndo analeta vibweka. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba kumuona tu Diamond na Tanasha, Zari inaonekana kuicheza ngoma ya Harmonize. Ni kitu ambacho wengi wameonekana kukiona sana. Lakini pia inaonyesha kabisa kwamba Zari hakubaliani na hili jambo la Diamond pamoja na Tanasha kuwa pamoja, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond kwa namna moja ama nyingine ameonekana kumchanganya sana, au sio? Fulani, yani ni kitu ambacho kimeweza kumchanganya sana, so ndio maana akaamua sasa kuweza kucheza ngoma ya Harmonize. Pengine ndio sababu au sababu nyingine. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.